Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii pendwa ya Junior Media. Kutokea hapa ni kukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unajiunga nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa za kimichezo zinazotokea hapa kupitia kwenye chaneli yako hii pendwa. Na nikukumbushe kabisa, usisahau kuandikia ujumbe wako mfupi, kushare pamoja na kulike. Na kwinginepo katika klabu ya Simba ambapo fagio linaendelea kutembea ndani ya klabu ya Simba baada ya wekundu hao wa Msimbazi kutangaza kuachana na washambuliaji wake wawili, Jenerali Moses Phili raia wa Zambia na Mkongomani Gianni Otos Baleke, ambapo taarifa ya Simba kupitia katika mitandao ya kijamii imesema ulikuwa wakati mzuri kwa nanyi katika timu yetu na sasa tunasema asanteni sana, kila laheri katika maisha mapya nje ya Simba. Haya yanajiri baada ya ujio wa washambuliaji wawili wapya klabuni hapo, Pa Omar Jobe mwenye umri wa miaka 25 na Fredi Michael Blani mwenye umri wa miaka 25 waliotua kuchukua nafasi zao. Hata hivyo, pamoja na mbwembwe zote za usajili ndani ya klabu ya soka ya Simba, Februari 17 inatakiwa kushuka dimbani kuwakabili ASEC Mimosas kutoka pale Ivory Coast ndani ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba imepangwa pamoja na ASEC Mimosas, Simba, Jwaneng Galaxy pamoja na Wydad. Hata hivyo, nyota wa kimataifa kutoka Ghana Augustino Okrah amerejea katika mazoezi yake katika timu pamoja na Sure Boy ambao walikuwa wakiuguza majeraha kwa muda mrefu. Okrah ametumikia klabu ya Yanga kwa muda dakika 2 tokea asajiliwe. Legend John Bocco bado yuko sana Msimbazi, huku Jean Baleke akiondoshwa kwenye kikosi pamoja na Moses Phili. Klabu ya Simba na mshambuliaji Moses Phili wameshindwa kufikia mwafaka kuhusu kuachana baada ya kikao cha mazungumzo. Simba wanataka kumtoa kwa mkopo nje ya nchi na Phili amegoma, anataka Simba wamlipe fedha za kuvunja mkataba ili aende timu yoyote. Simba bado anaangalia uwezekano wa kuachana na mchezaji mmoja wa kimataifa, nafasi yake inachukuliwa na mshambuliaji mpya Pa Omar Jobe. Hizi zilikuwa ni taarifa mwanamichezo za kimichezo kutokea kule katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, wakiwa wanafanya transformation za wachezaji wengine wakiwa wanatoka, wengine wakiwa wanaingia na wengine bado wakiwa wanaendelea katika kuhakikisha kabisa kwamba kikosi cha Simba kinaendelea kuwa imara ili kuweza kukisababishia kuwa katika nafasi ya ushindi na kuwa katika nafasi nzuri kama klabu ndani ya nchi ya Tanzania. Mwanamichezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unajiunga, na wewe ambaye umeendelea kuwa nami nikushukuru sana, na wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza unajiunga na channel hii, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Kutokea hapa katika chaneli yako sina la ziada, nikutakie siku njema, bye bye.